Vitu ambavyo tunapigana navyo kwa namna moja ama nyingine ni hali ya msanii au binadamu yoyote kuwa na afya bora au kukaa vizuri kiafya. Harmonize bwana ameshare na sisi picha kwenye mtandao wa Instagram akiwa ameonyesha macho yake kama yana rangi nyekundu sana, na akasema bwana, hii sio sigara wala sio bangi ambayo inaonekana hapo kwenye macho, bali ni ugonjwa ambao umenipata. Nimejaribu kwenda hospitali na sasa hivi nipo kwenye clinic. Nikipona nitaambia ni ugonjwa gani, lakini tahadhari ni kwamba msikae karibu na watu, pia msisogeleane sana, ni ugonjwa ambao ni hatari. Umeona mpaka right now bwana, watu karibu na Harmonize wamesema kwamba Harmonize hali yake sio nzuri kwenye macho, kwa maana uwezo wake wa kuona sasa hivi ni mdogo sana, na pia macho yake right now ni mekundu mno, kwa sababu uwezekano wa kukaa sehemu yenye jua ama sehemu yenye mwanga hawezi sana. Ndio maana most of the time unamkuta kavaa miwani au yuko ndani au ndani ya gari, lakini right now mizunguko mingi ya kwenye jua ameipunguzwa kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama Bongo Trend tunamwombea apone, ili mziki mzuri uzidi kuendelea, ili mashabiki wetu mzidi kufurahia mziki wa Harmonize na mashabiki wake wote wazidi kuburudika. Right? Hasa bwana, tahadhari ambayo Harmonize ametoa kwa mashabiki zake. Kuweni attention bwana, ugonjwa sio mzuri, au sio? Kila mmoja akae waya na mwenzake, kila mmoja ajikinge ili maisha yazidi kwenda safi. Cha kukumbusha, usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe ili uzidi kujipakulia minyama bwana ndani ya Bongo Trend. Oya we, baki na sisi.